Sijawahi kuona. Lete ulioandikiwa, lete uliandikiwaje, uliandikishana na huyu, tumeenda kwa ajili hiyo. Yani hakuna, tusaidie, tusaidie hii Arusha tufai. Huyo mmoja alinivunjia nyumba yangu kila kitu. Asante, ubarikiwe, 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 ubarikiwe. Pole baba, pole baba, pole sana. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Ubarikiwe.
Kuna mtu ndani, yuko ndani.
Pole baba, pole. Mungu akubariki na mheshimiwa. Msalani. Mungu akusaidie.
Tunateseka kuvunjiwa nyumba zetu bure.
Mmoja huyu tutamjua. Kweli tutamjua. Asante Mungu, wanatunyanyasa wajane. Wanatunyanyasa. Mimi wamevunja nyumba yangu. Vunja nyumba yangu na kila kitu ndani. Na wanasema hakuna yoyote atakayetusaidia. Nateseka nyumbani. Nyumbani sikai.
Wewe ulibomolewa nini?
Nimebomolewa nyumba yangu ya ghorofa tangu 2019 Na moja.
Na nani?
Ananiambia ile eneo ni sehemu ya barabara ya manispaa. Sijaletewa barua ya aina yoyote. Ninateseka, ananiambia nenda popote. Nimeenda mahakamani hamna, nimempeleka polisi, amefika pale amekaa na maaskari.
Kwa hiyo mlipokuja kwa waziri anasemaje?
Waziri ameniambia hapa sasa hivi manispaa waende wakaangalia, amefika pale walishaendaga hamna chochote.
Mwenyekiti mara kunipeleka mara kata mara hivi, mimi napambana tu. Tumetoka kata hapo, tumeenda nikapewa hukumu kata. Nilivyopewa hukumu kata, mimi kata wakaja wakanikabidhi ule uwanja, nikaambiwa huu uwanja ni wa kwako pamoja na hii nyumba. Nikaendelea mimi na mambo yangu. Juzi tena wakanipeleka, unaona,
Kwa hiyo hiyo nyumba ulinunua kiasi gani na unachokitaka sasa ni nini?
Wamenivunjia juzi Jumamosi, walikuja wakavunja, wanasema ni serikali ya mtaa ndo iliyovunja.
Na hiyo nyumba ulinunua shilingi ngapi?
Nilinunua 600,000 kipindi hicho.
Na ulipofika kwa waziri anasemaje?
Ndo hivi ameniambia mpaka kesho ndo nije aje anisikilize. Ni bomola ni Josefu Paulo na nani huyu sijui jina lake bwana, lakini ndo leo kuja kunibomolea Paulo, sijui Paulo Lisi.
Kwa kesho unaahidi kuja hapa kwa ajili ya kupata suluhu?
Ndio nitakuja.